Zaidi ya kushinda. Maabudu ni vile unavyomjua Bwana. Ningependa sote tuanze kuabudu Bwana. Na ukikosa maneno, tumia maneno ya wimbo huu. Ambia Bwana, uzima wangu uko mikono yako, afya yangu iko mikono yako, watoto wangu wako mikono yako, mali yangu iko mikono yako, ndoa yangu iko mikono yako, kazi yangu iko mikono yako. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe.
Wewe ambao unajua roho zetu, unajua haja ya kila mmoja, unajua shida ya kila mmoja, unajua matatizo ya kila mmoja mahali hapa, unajua kila mmoja amepungukiwa kwa njia gani, na ni wewe ndio unakuwa na suluhisho katika matatizo yetu. Wewe ndio unakuwa na neno la mwisho kwa matatizo yetu. Wewe ndio unakuwa na neno la mwisho kwa maisha yetu. Mwanadamu yeyote hana neno kwa ajili ya mwenziwe, lakini wewe Mungu ambaye unatujua wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutashimama tusome neno la Mungu kwa kuliheshimu. Tutasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura 41 na mstari wake wa 10 hadi wa 14. Isaya sura 41 mstari wa 10 hadi wa 14. Neno linasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu tu, washindanana nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako ni mtakatifu. Asante kwa neno. Sasa tutaimba tena namba 30. Mwimbaji anasema tusiogope kwa sababu Yesu iko mbele yetu. Yeye ndiye akida, yeye ndiye Bwana wa vita. Wale tulikuwa nao juma siku ya kwanza tulisoma ndani ya Mambo ya Nyakati ya Pili sura 20 tukianza kwa mstari wa 14 hadi 17. Na hapa mfalme Josafati, mfalme wa Israeli, amekuwa na shida, na shida yake kama mfalme ni kwamba falme zingine, nchi zingine zinazomzunguka wameandaa vita ya kupigana na Israeli, Waamoni, wa Moabu. Na mfalme wanamwambia, mfalme, tunakufa, watu wamejiandaa kupigana nasi. Na mfalme hakujiandaa. Mfalme alipoona akaogopa, akaogopa. Na katika kuogopa alikimbilia wapi? Aliambia watu wote, twende nyumbani mwa Bwana tukutanane na Mungu wetu. Sisi hatuna nguvu, lakini Mungu wetu atutetee.
Mungu wetu atupiganie. Na huyu mfalme alikuwa na relation nzuri na Mungu, na Mungu alimuona kama mtumishi mwaminifu, mfalme mwaminifu, anastahili kupata msaada. Na walipolia mbele za Mungu, nabii Mungu akamfunulia kumwambia, mwambie mfalme asiogope, asiogope kwa sababu vita si vyake, lakini vita ni vyangu Mungu. Na wale watu hamutawaona tena. Amen. Tukasema tuna vita ya maisha, maisha yetu. Maisha kwanza tunapigana na sisi wenyewe. We mwenyewe unapigana na we mwenyewe. Mwili wako ni vita, dhamiri zako ni vita, ni vita. Mambo tu yanaweza kufikia mumoyo tu, hakuna mali na unaanza kupigana vita, na unakosa nini? Amani. Unakosa amani ndani ya maisha yako, unakosa amani ndani ya mwili wako, unakosa amani nyumbani kwako. Mume na mke ni vita, wazazi na watoto vita, vita, vita. Kuna watu wako wanafikiri wanaanza, wako wanashangaa tu, wanafanya marenio juu yako, haukufanya kitu, lakini wako wanakuzungumzia, huyu mtu tumufanye nini? Tufanye nini juu yake? Ndani ya kazi vita, ndani ya ofisi vita, vita iko. Mkazi, biashara, vita iko, vita iko. Lakini neno la Mungu linatufariji na kututia nguvu kila siku ya kusema vita vyote tunavyopigana si vita vyetu, lakini tukijua Mungu ni nani ndani ya maisha yetu, tutashindana vita. Bwana asifiwe. Tutapigana vita na vita tutavishinda. Mubarabara tunatembeza, vita iko. Jana nilikuwa natoka hapa juzi, nashuka, nilikuwa naenda kuacha barua yenye tuliandikia maire de la ville, kashuka kwa 14 nashuka tu hapa kumapave pale, mimi naona moto iko na pande inabeba mama, mimi naona kisu motari iko natembeza iko saa haoni, nikakuwa sasa mimi naenda ngambo yangu, nikaona naye anaangalia kwa ngambo yangu, nikakuwa obligé nisimame. Sasa mimi nasimama, mimi naona pipa ananigonga na mimi nasimama. Mwenye alikuwa anabeba aliona na kaanza lalamika, mimi chauffeur asikii. Na sasa alipiga hapa akakuwa sana toka msingizi. Akainama akapiga msalaba. Iko vita. Na ndio maana mubarabara usiseme ananiona. Wewe mwenye unamuona anza kumwepuka. Anza kumwepuka. Unaweza sema gari iko inaniona. Gari haina macho. Wewe ndio uko na macho. Umejaliwa neema ya kuona. Niliona chauffeur iko barabara mimi haiko. Na kama singelisimama, pression ya gari na ya moto ni kukufa. Lakini Mungu aliniokoa. Na ule mama akatoka moto anasema na sitaenda na wewe. Basi nikaenda na gari na fare yake haikupasuka, na aligonga kupasho haikupasuka. Vita. Neno tumelisoma ni kwamba tutazungumzia mambo mane tu yenye na kichwa cha neno tu ni lile tulianza na hilo juma ya kwamba vita si vyetu, lakini vita tuviachie Mungu. Na katika yale maneno kuna neno la kwanza, tukijua tujue maisha yetu tunapoishi, tunapolala, tunapotembea, tujue kwamba tuko wageni na wasafiri.
Tuko wageni na wasafiri. Kuna Kifransi ingine nasema tuko les émigrés et les étrangers, na ingine nasema tuko les étrangers et voyageurs, wasafiri na wageni. Kama uko katika safari, hautajikomporte sawa mwenye mji na mwenye nchi. Kuna vitu vingine hauna droit kwavyo, kwa sababu uko mgeni, kwa sababu uko mkimbizi. Kwa sababu anasema les immigrés, uko mkimbizi, uko mkimbizi, uko mkimbizi, huko venye hauna droit kwavyo, huko venye unaweza fanya na venye hauwezi kufanya. Tuko na belle-sœur yangu ni ma sœur, na alitoka France, alikuwa anaishi France, na natuambia huku tungali kama watu, lakini surtout France kwa sasa, kama hauna vaccin hautaenda mubisi, hautaenda mu train, hautaenda mu alimentation, hautaenda hata kwa hospitali, bana kuexige ukuwe nayo. Huko wenyewe walisema omwe tukufie nyumbani, hatutakamata, lakini ni wasafiri. Na ile anasema hapa tuko bien, tunatembea tunaikala hivi, lakini nafasi nyingine haitawezekana. Na sasa ulimwengu, sisi wana wa Kongo, iko inajifunza mengi juu yetu, kwa sababu yenye walifikiria hawayaoni mpaka sasa, hawayaoni. Wako napanga mambo juu yetu, na ni mambo mabaya, mabaya zaidi sisi Wakongomani, kwa sababu macho ya dunia yote inaona Kongo, inaona Kongo juu ya nini? Si uzuri, lakini juu ya mali tunakuwa nayo ndani ya nchi, na wanatupangia na wanapenda tukufe kusudi wapate gisi watapata yenye wanataka, kusikue blocage, kwa sababu population ni force. Na wakati tunaweza kusema hatutaki hiki, kama tunakuwa na neno moja, hata wazungu walifanya nini, watabadilisha mambo, kwa sababu tuna neno moja. Na sasa wanatupangia, ni kusema tuko katika vita vyenye sisi hatuoni, na neno linasema vita tuko tunapigana navyo, tujue kwamba tuko wasafiri na wageni katika dunia hii, tunakuwa ndani. Na kama tuko wageni na wasafiri, kuna watu watakufikia wa kunyang'anya chako. Utasambia nani? Utaenda shtaki wapi? Mgeni kama iko katika nchi ya watu, watu wanaweza kumuvamia, wanasema tumufuate, wanajipanga na wafanye vile wanataka juu yako, kwa sababu wakati uko mgeni kuna sheria yenye haiwezi kuwa wakati unapigana na mtu mwenye nchi. Ni hapa tu kwa Kongo juu kwenye wanaweza kuima mkaaji sheria na wanaipatia mgeni, lakini nchi zingine kwanza wataangalia mkaaji huko madroit zake wataziangalia kwanza, na baadaye wataangalia za mgeni. Vita tunapigana navyo. Neno la pili, wakati tunasoma pale, tungali katika mgeni na msafiri, tunasoma Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 11. Nasema hivi: wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Amen. Petro, mtumishi wa Mungu, mtume wa Yesu Kristo, Anatusihi kwa huruma za Mungu kama wapitaji. Hii Kiswahili mpitaji kuwa kupita tu njia, wakupita njia angalia vya huku na vya huku, iko anaangalia, anasema kama wapita tamaa za mwili unapigana na Wagalatia, anasema roho na mwili vinapigana. Tunalotaka kufanya, roho inataka hivi, lakini mwili inataka hivi, na mwili iko limité, lakini roho inaona mbali, inaona nikifanya hiki kule mbele nitapata shida, kule mbele nitapata shida. Neno la pili ni kwamba maisha yetu yote ni ya vita. Ukijua yako yote ni vita, maisha yako yote ni vita. Paulo anasema kwa Waefeso sura 6 mstari wa 10 kushuka, anasema vaeni silaha zote za Mungu mupate kupigana na nguvu ama hila za shetani, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hapa mwandishi anatuonyesha kwamba tuvae silaha zote, armement spirituel yote, ni kwamba ni dépôt yenye naijaa masilaha zote za kila qualité, kwa sababu adversaire wako iko na zaidi kuliko wewe, na kusudi upigane vita ifaa kujua arme yenye adversaire wako iko nayo, ifaa kuijua. Unaweza kutembea na tulisema vita vyetu ni vya kiroho, kwa sababu mambo ya kiroho inadomine ya mwili. Mambo yenye iko mkiroho inapigana mkiroho, iko na uwezo juu ya mwili, iko na uwezo juu ya mwili. Na ndio maana souvent tunakuwa faible, kwa sababu hatutaki kutafuta mambo ya kiroho sana, tunataka mambo ya mwili, na japo mambo ya mwili hauwezi kuiweza bila kumaîtriser mambo ya roho. Na ndio maana huyu mwandishi Paulo anasema, wakati anasema na wana wa Efeso, anasema zile silaha haziko mzito, lakini anasema kusema kweli tu, kusema kweli tu, kusema na mwenzako ni kwamba ni dépôt yenye naijaa masilaha zote za kila qualité, kwa sababu adversaire wako iko na zaidi kuliko wewe, na kusudi upigane vita ifaa kujua arme yenye adversaire wako iko nayo, ifaa kuijua. Unaweza kutembea na tulisema vita vyetu ni vya kiroho, kwa sababu mambo ya kiroho inadomine ya mwili. Mambo yenye iko mkiroho inapigana mkiroho, iko na uwezo juu ya mwili, iko na uwezo juu ya mwili. Na ndio maana souvent tunakuwa faible, kwa sababu hatutaki kutafuta mambo ya kiroho sana, tunataka mambo ya mwili, na japo mambo ya mwili hauwezi kuiweza bila kumaîtriser mambo ya roho. Na ndio maana huyu mwandishi Paulo anasema, wakati anasema na wana wa Efeso, anasema zile silaha haziko mzito, lakini anasema kusema kweli tu, kusema kweli tu, kusema na mwenzako ni silaha kubwa. Maisha ya kusema kweli, hapana maisha ya uongo, maisha ya droiture ya kusema uko mkweli, muhaki, usikuwe mambo ya mchorochoro ya giza, lakini uwe katika haki, uwe juste. Ile ni silaha. Silaha ingine kubwa, imani. Tunapigana na imani yetu, na shetani anatukamatia pale, kwa sababu katika imani tunashinda. Baba Yesu yuko pamoja nasi na atatupigania vita, lakini wakati imani haiko, mashaka inaingia. Lakini mtoto anakupiga kwa sababu anajua baba iko pale, atanisaidia. Mtoto ana imani kubwa sana, kwa sababu anajua baba yake ana nguvu kuliko watu wote. Na sisi tunajua tuna baba, me hatumupatie ile uwezo ya kwamba tumwachie ye apigane pahali petu.
Tunashindwa. Imani, nasema okovu, okovu, okovu. Mwalimu alitufundisha juma jana, anasema kuamini kwetu si bure na kuokoka kwetu si bure. Kuna yule alijitoa badala yetu kusudi tuwe jinsi tulivyo na kuifanya bure, lakini na matokeo yake. Na ndio maana kama uliokoka kikamilifu, alisema sikuzaliwa ndani ya nyumba ya pastor, nyumba ya Mkristo, nyumba ya mtumishi ndio kuokoka. Hapana, tuko tunawaona wako kanisani miaka, lakini matendo na tabia zao ni mbaya, hazioneshe matunda ya Roho, hazioneshe tunda ya Roho. Vita. Neno lingine, silaha kubwa ni neno la Mungu. Tulisema ya kwamba unaweza kuingia mu machumba maombi wa kutabiri, unaweza kufikia ulipata mhubiri maalum, mwili yote ni mzuri, me ya lazima shika neno uliishi, ukilisoma hauna haja ya kuhangaika, kwa sababu Bwana ya kwamba vita na silaha neno la Mungu, neno la Mungu. Na ingine anasema maombi, tukeshe katika kuomba, katika kuomba maombi, wanasema iko vigilance, kukesha. Mu arme muko service ya sécurité, na ile service ya sécurité wao hawavale masilaha, hawavale tenue, wako mtenue civile, na unaweza kuwa na arme haitaonekana. Ndio maana kuko ANR normalement hawezi kusema mimi niko ANR, hawezi, lakini atakusikia yenye uko nasema, ataona yenye uko naishi, ataenda hata kote adversaire. Maombi, na nasema kama tukimupenda Mungu kwa moyo wetu wote na kwa akili yetu yote, Bwana Yesu atatugarantire hii yote, atakuwa pamoja nasi. Na kumupenda si kwa kinywa, lakini umupende ukimettre en pratique neno lake, ukitia katika matendo neno lake. Tumesema ujue kwamba uko msafiri na mgeni. Ya pili, maisha yetu yote, mstari wa 10 hadi 18 utaona ile maneno. Neno la nne, nguvu zetu ziko katika kutulia na kumwamini Kristo. Amen. Kutulia, tusome ile katika Isaya. Isaya sura 30. Mtu mmoja asome tu. Isaya sura 30 mstari wa 15. Mmoja asome. Patie mikrofoni.
Mtakatifu wa Israeli anasema hivi: katika kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumainia, lakini hamukukubali. Amen.
Amen. Nguvu zetu ziko katika kutulia, ziko katika kutia confiance kwa Mungu. Des fois tutia confiance kwa Mungu. Tuko hapa tunafika mbele za Mungu, lakini hatuoneshe grandeur ya Mungu katika maisha yetu na vitu vyetu. Anasema nguvu zetu ziko katika kutulia, kuwa calme. Hata unaweza sikia mambo, tulia, tulia tu na utie matumaini yako kwa Mungu. Yeremia sura 17, kumfanya Mungu kuwa tegemeo lake, na des fois ile inakushinda.
Anasema ya kwamba haina maana kutegemea vitu, haina maana kutegemea wanadamu, haina maana kutegemea mali, cheo, marelation zote zile, marelation na mamwaye zote uko nazo, wewe tegemea Mungu na Mungu ataitilize vile vitu, kwa sababu vile vitu na watu, kutakuwa wakati unaweza watafuta na watafaa kitu, hao wanaenda, hao watakuwa mali unaweza kuwa nayo na wakati fulani banaikula na haitafanya kitu, haitafanya kitu. Cheo chako nacho hakiwezi kusaidia, marelation zako, lakini marelation zako ndio maana anasema mtangulize Mungu. Na Mungu sasa kazi yake, kwa sababu anatumia vitu vyote, na anasema ana majeshi maelfu, na ile majeshi ni watu anawatumia. Alitumia Musa kwa kuokoa taifa lake Israeli, kwa sababu Mungu anataka tushirikishe vile vipawa vyake, anataka tushirikishe uwezo wake. Amen. Tutulie, nguvu zetu ziko katika kutulia. Tunaweza sikia maneno, tunaweza sikia watu, hapana kupapayuko, kuhangaika, lakini tulia na muoneshe Mungu. Mungu atapigana vita badala yako, na hautajua jinsi Mungu amekupigania. Lakini tulia, kama ni mpango wa Mungu, ngoja wakati wa Mungu. Tulia, kwa sababu nguvu zetu ziko katika kutulia na kumtumainia Mungu ndani ya maisha yetu. Des fois tunashindwa kutulia, tunasema sema, lakini wenyewe wako wanakupangia hawajue. Na ndio maana katika ulimwengu wa kiroho Mungu anawaona. Anasema Isaya 54 mstari wa 15 hadi 17, na ile neno tunalisikia kila siku ya kwamba watu wanaweza kufanya marenyo kwa ajili ya kukuangamiza, lakini anasema kwa sababu yeye haiko ndani hawatafaulu. Zaburi 35 anasema watu watatega wavu kusudi tukamate, itawanasa wenyewe. Watu watashimba shimo kusudi waangukie ndani, wataanguka wenyewe. Ni Zaburi 35. Na nasema kwa mstari wa 7 kwamba malaika anatuma malaika, jeshi, kikosi cha malaika kusudi wafanye vituo, wazunguke watu wa Mungu na kuwaokoa. Mungu anafanya hivyo, lakini anataka tumtumainie. Kama umtumainie mtu, basi aone valeur, aone kitu anaweza kusaidia na atakuacha kusudi wewe mwenyewe ufanye ile yenyewe unataka ufanye. Ndio maana anasema tumtegemee Mungu, yeye ndiye nguvu zetu. Tutulie na kumwamini, atatupa ushindi. Tutulie, tusiwe pupapupa pana, lakini tutulie, atatupatia amani na atatupatia furaha, kwa sababu yeye anapigana vita. Josaphat anaogopa, analia, lakini Mungu anamwambia usiogope wale, kwa sababu unakuwa mwaminifu, unashika sheria zangu, usihangaike, mimi nitapigana. Na Bwana apiganake na silaha, lakini anatumia vitu tu kusudi apiganie mtu wake. Wana wa Israeli kwa Kutoka sura 14 mstari wa 13, wana wa Israeli wanaona mashari, wanaona mafarasi za vita, armema yote ya Misri na mfalme peke yake na jeshi lake lote linatoka, na wanasema wanafuata wana wa Israeli. Ona yenye Mungu anafanyaka, anawatosha wote na anawafikisha Bahari ya Shamu. Na sasa anaambia Musa, ambia wana wa Israeli, wanalia juu ya nini? Wanalia juu ya nini? Msiogope, kwa sababu wale wa Misri mnaowaona hamutawaonaka tena hata milele. Des fois tunawaza hii mambo ni histoire, mais kuko mambo mimi mwenyewe nilivivre mu maisha yangu, niliishi. Munonande tuko tunaenda lipa wafundi kule Masisi kufeme, tunafika Kadirisha, tulikuwa tunakamata watu wa soda wa Operation Bataksake, wao ndio watu convoyer. Mimi niko na pesa za kwenda lipa, nilikuwa na 10 millions ya mazai, na wakajua wakakuwa sinyale kama mimi naenda lipa, na tunafika Kadirisha, wana créer problème, wana créer problème. Mimi niko tu na chauffeur na wao tuliwakamata saki watusindikize. Na ile wakati mwenye alikuwa komanda wao ni Sabiti, alikuwa sous-lieutenant iko Kabati, leo ni general de la police kwa Kisangani. Bana créer, banakuwa sasa bana korogana ba benyewe, bana créer problème. Na problème kwa mwisho kanigusa. Tuko mu voyage na babo ndio wanatusécuriser. Babo ndio wanatusécuriser. Na sasa moya ananiambia toka humu basikuwie humu. Kusudi niache ile sake mule, na mwingine anakuya tutakuua, tutakuua. Mimi naweza kuwa nazunguluka kugari, nazunguluka naye kwa ananifuata niende huku hivi. Na kwa mwisho pesa bakazibeba. Hakuna mwaye ya kurudia, tunaenda fasi moja wanaita Kahundu. Na huyu president wa Assemblée provinciale leo kwa ile wakati na alikuwa gérant wa ferme ingine kule. Basi tunaenda. Kulikuwa foni. Tunaita wamebeba pesa zote. Il fallait batume batu wengine kusudi batutoshe kule. Batu bebe na hatukulipaka mafundi tena. Vita na pale wangeua hakuna kusamba. Hakuna. Hakuna, iko sawa tu leo. Lakini nani aliniokoa? Ni Mungu. Ni Mungu. Beni Kasindi mu 87 tunaenda kubatiza. Kasindi ni kangali kadogo. Tulikuwa mkamionete moya ya mtu alikuwa ana jina yake baba na alikuwa Mkristo wetu. Kumbe ile siku bataenda kulibere watu yao walikuwa wamefunga pale Kasindi. Bakalunguza nyumba zote. Na nyumba tulikuwa ndani naye ikalunguzwa. Tulitoka. Ndio maana kama unalala usilale tu ubakie vile. Jua hivi venye vitatokea. Haujue. Benzetu kati tulikuwa ndani watu yote walishakufa plus de 30 personnes. Na ile wakati foni ilikuwa katu Rumangabo na pale ilikuwa ya Temka. Ya Temka. Ifale kuita madize. Ndio wanaita Rumangabo ikuye sasa. Watu walishakufa. Lakini wenzetu sasa walituona na walikuwa walishasema wako nasema kwa fulani hawaonekani, kwa fulani hawaonekani. Tunaonekana. Ilikuwa miujiza ya Mungu. Wengine walilungulia manyumba, wengine walipigwa masasi, mbuzi zililungula, vitu vililungula. Mungu anaokoa. Na wakati wa Mungu tanka haijafika, watu wanaweza kufanyizia hawataweza. Wakati wa Mungu uko. Tumtegemee Mungu, tumwamini Mungu. Kwa sababu kama wakati wa Mungu haujafika, na maadui wanaweza kuwa pale, utawapita ndani na hawatakuona. Amen. Neno la nne Ni kwamba tuko na shida. Wakati Mungu anatupigania hatujuage kumshukuru Mungu. Ni sherti tujue kumshukuru Mungu wakati anapotupigania. Basi problemu ikishapita tunanyamaza, tunafikiri vimeisha. Lakini tumesema maisha yetu yote ni ya vita. Ni ya vita. Unaona wana wa Israeli wakati Balaki anataka kulaani taifa la Israeli, anatumia nabii Balamu. Lakini Mungu anaambia Balamu, maneno yenye nitatia mkinywa chako ndio utasema. Naye anaambia mie sina uwezo, mimi naweza kufikiri kusema hiki, lakini Mungu atatia maneno ndani ya kinywa changu. Na kwa sababu Balamu alijua hilo, lakini akafanya moyo mgumu, punda ikasema. Lakini shetani hanyamazi, adui hanyamaze, lakini anaendelea kutafuta njia zingine. Alisema maneno ya baraka, lakini ukisoma kwa sura ya 25 ya Hesabu utaona walitumia njia nyingine. Bakenda twala binti wa Moabu, bakamuingiza ndani ya taifa la Israeli. Kijana moja akalala naye, na ile dhambi ya uzinifu ikaingia kwa taifa la Israeli. Mungu akaachilia, akaua watu 24,000. Mungu ndiye alisema wenyewe wamebarikiwa, hawezi kubalaani. Lakini shetani mtego, bakawaletea mwanamke, na wakati waliwaletea mwanamke bakazini nao, na Mungu akakasirika, watu wakakufa 20 24,000 juu ya kuzini na wale watu. Unaweza kuwa leo niko bien, mais usifikiri adui ananyamaza. Adui iko tu, adui iko. Na tumesema mudomene zote, lakini anasema tutulie, kwa sababu vita si vyetu, lakini vita ni vya Mungu. Na tunaposhinda tuwe na kiltiri ya kusema asante kwa Mungu, tuwe na kiltiri ya kusema asante kwa Mungu. De Chroniques, tusomee pale.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Naye wakati alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wenye kuimba, wenye kuimbia Bwana na kusifu uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuru Bwana kwa maana rehema yake ni ya milele. Amen.
Hawakunyamaza, walienda mbele za Bwana kusema asante, kusema atukuzwe Mungu. Wakamsifu, wakamtukuza Mungu katika maisha yao, katika mali yao, kwa sababu asingalikuwa Bwana kwa upande wao, adui angebamaliza. Tuwe na kiltiri ya kumshukuru Mungu. Tulisema vita si vyetu, na tujue ya kwamba tuko na wageni na wasafiri. Mgeni na msafiri hakwake distrait, kwa sababu atumo baba anaweza mwambia twende, iko tayari kila siku, na atakutanana na shida, na atajua jinsi yeye ni msafiri, namna gani atajikomporte katika maisha yake. Tujue ya kwamba maisha yetu yote ni vita, na kama maisha yetu yote ni vita, tujiandae kila siku kuvaa silaha za Bwana. Nilisikia Bukavu wakati warebele wanaingia Bukavu, inawezekana walikuwa walishaingia mumungini tu, na wanajua kwenye askari yetu wanalalaka, na wakakuta askari wanalala, bakabatosha manguo yao wao wakaivala, bakabanyang'anya maarme zao na zo zenye bali Walipigana na hawakuwa. Jia nini? Hawakukesha kama askari. Hawakukesha. Na sisi kama hatukeshe, batatunyangula. Batatunyangula. Banafika kama nyumba na banabeba mwenye nyumba, banamtosha kwa kitanda na banabakia na bibi yake. Kwa sababu ya nini? Hakukesha. Tukeshe tukijua maisha ya kila siku. Tusiwe distrait, lakini tukeshe tukijua kwamba maisha yetu yote tumupende Mungu, tujue katika mikono yake Mungu atuampeshe kufanya kazi, kufanya biashara, kwenda shuleni, kusafiri, lakini tusafiri pamoja na Bwana, tutumike pamoja na Bwana, maana vitu vyenye uko navyo na njoo jaribu lako yenye uko nafanya wengine hawaifurahie. Veye kwa ile na kuveye si kukamata waskari, lakini Mungu. Angalia relation yako na Mungu. Neno wanasemaka huko mtu anasema mimi sitaki maneno. Sitaki, mimi sipendaki nikuwe na maneno. Ndiyo, mwenye hakutaka maneno alipata maneno. Alipata maneno. Kuleta mfano, mtu mmoja alisema mimi sitaki maneno, akataka ajitenge na watu. Na akasema anaenda kwa kisanga. Mepale kwa kisanga kwenye alikuwa anaikala pembeni, jiwe likatoka yule likamwangukia. Nani aliangusha jiwe? Pale kwenye alikuwa maiti kamkuta. Maiti kamkuta. Mwenye hatakake maneno, maneno ilimutaka yeye. Ndio maana Mungu akusaidie. Nguvu zetu ziko katika kutulia na kumtumainia Mungu. Tutie confiance kwa Mungu. Mungu anaweza kila kitu. Yeye haiko limité, iko illimité. Kwa kila kitu tumwamini na tujue uwezo wake. Maana tupatia shurti yeye na zile silaha ziko pale. Tupende neno la Mungu, tuishi maisha ya utakaso na tujue kumshukuru Mungu. Mungu atubariki na bariki neno lake. Amen.
Mbele za uso wako tunashukuru kwa neno la uzima. Kingine kinaongezeka ndani yetu. Angalia Ibrahimu anatoka katika nyumba ya baba yake, Mungu alimwagiza toka na kwenda nchi nitakao kuambia, katika njia ya kujua, njia nisijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kule mbele akayafahamu, akaona ni vema. Acha tuketi ndani yako, maana wewe unasema vita si vyetu asubuhi ya leo, lakini vita ni vyako. Acha tujiache wafu mbele yako, utufanye jinsi unavyotaka, ututengeneze kama vile mtengenezaji vyuma, tena utuchore kila siku, utuponde ponde kama mponda mawe yake, utujenge kabisa. Tunaposikia neno lako, tujengekwe upya, tujazwe upya, tusikie maisha yetu yanabadilika tena. Maana unasema tusiogope, tukutumainie wewe kila leo tunaposikia neno lako Kristo Bwana, utujaze usituache. Maana unasema tukikuwa baridi wala moto, tukichanganyikiwa utatutapika. Oh, tusaidie tuketi katika njia yako, njia ya kuchanganyikishwa changanyikishwa, utusaidie kuishinda, maana tunashinda yote, tunaweza yote katika wewe Yesu, ututiaye nguvu, utuoneaye huruma. Oh, tujaze nguvu. Neno lako asubuhi ya leo, mujaze mtumishi wako nguvu mpya, nguvu za ajabu, uwezo na aone mwisho mzuri, kama vile sisi sote tuko nalia, tuone mwisho mzuri siku moja. Tusaidie kuondosha hoga ndani yetu, tukitembea kama wana wa mfalme, tukiamini tunakutumainia wewe, na wanaokutumainia hawataaibika milele. Baki hapa mlinzi kwenye kanisa kila leo tunapoingia, ututofautishe kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, tunazihitaji zile tumepokea kwako Mungu, zifatane na kila mmoja wetu. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu fatane nasi sote. Amen.